Tekeleza huu mradi kwa sababu kwanza una faida kwenye matumizi. Gesi asilia unavyoitumia gesi kwenye magari inapunguza gharama zaidi ya 50%. Mahali ambapo ulikuwa utembee labda kwa shilingi 100,000 kwa wiki, unaweza ukatumia shilingi 40,000 na ukaweza ukafanya hiyo mizunguko. Lakini kingine unasaidia sana kwenye kupunguza uchafuzi wa mazingira. Hii gesi tunayotumia ni safi ukilinganisha na mafuta mengine, na hivyo inapunguza uchafuzi wa mazingira. Kwa madereva ambao tumewafungia, mfano mtu alikuwa anaendesha gari anaweka mafuta 170,000 kwenye gari lake kwa siku nzima pale Dar es Salaam, yani wale daladala anaweka mafuta shilingi 170,000. Sasa hivi tumemfungia gesi, anaweka mafuta shilingi 80,000, anamaliza siku nzima. Kwa hiyo unaona anapunguza gharama zaidi ya 50%.
Neno lako ni lipi sasa?
Neno langu kwa kwanza kwa wananchi, ni vizuri tukafikiria tofauti hii gesi, tukafikiria kwamba ni teknolojia ambayo imekuja ambayo inatakiwa itusaidie, na ili tusaidie tunatakiwa tushiriki. Tufike mahali sasa tukubali, tuseme tuache mafuta au tuache kutumia mafuta, tuanze kutumia gesi yetu asilia ambayo inapatikana. Watu ambao wamefunga hii mifumo wanatoa ushuhuda kwamba wanapunguza gharama zaidi ya 50%. Kwa nini sasa Watanzania wengi sasa tusiamue kuja kuanza kufunga mifumo hii tutumie gesi asilia? Lakini kwa serikali niendelee kutoa wito kwamba waendeleze jitihada hizi za kuhakikisha kwamba wanaongeza vituo maeneo mbalimbali ya nchi, ili mwisho wa siku Watanzania wengi waweze kufikiwa na hii gesi asilia na waweze kuona faida ya kuwepo kwa gesi asilia kwa Tanzania.
Kimsingi tumeona namna ambavyo walivyowasilisha masuala ya kuhusiana na mfumo wa gesi. Kwa kuangalia kwa haraka ni kwamba tunaona bado vituo vyenyewe bado ni vichache katika nchi hii. Ukiangalia bado viko Dar es Salaam, lakini pia viko Mtwara. Kwa kuangalia kwa namna hiyo, sisi tunaona pamoja na kwamba bado vituo ni vichache, lakini bado ufungaji wake bado ni wa gharama. Sasa kwa ushauri wangu kwa mamlaka ni kwamba ingelikuwa iangalie, kwa sababu gesi inapatikana hapa nchini, ni vyema basi hiyo gesi mfumo wake wa kuufunga ukawa uwe chini zaidi, kwa lengo la kumwokoa mtumiaji, lakini pia hata wadau wote wale wanaotumia swala hilo. Lakini pia iwe ni rahisi sasa mfumo ule kuifikia mikoa mbalimbali, kwa malengo ya kwamba basi mikoa hiyo iwe ni chachu kuhakikisha kwamba kile kinachotakiwa kufanyika basi iwe ni rahisi zaidi kuhakikisha kwamba sasa tunaondokana na mfumo wa mafuta ambao tunautoa, mafuta yanayotoka nchi zingine.
Ujio wa gesi hii utaturahisishia katika sekta ya usafiri, kwa sababu kwanza yenyewe itakuwa ni gharama nafuu. Kwa hivyo basi hata katika sisi watumiaji upande wa gharama za kulipia usafiri pia na zenyewe zitapungua, kwa sababu gesi itakuwa inapatikana kwa bei nafuu.